Bado tupo kwenye red carpet hapa Forodhani, Ngome Kongwe of course, na ni maeneo ya karibu kabisa na Forodhani, na nimekutana pia na Madam Zawadi. Heshima yako.
Asante, nashukuru.
Wewe ni kama nani watu ambao wakufahamu na labda ndo kwa mara ya kwanza wanakuona?
Mi ni msanii wa filamu hapa Zanzibar, ni mwandaaji pia wa filamu na muhudhuriaji katika workshop nyingi ambazo zinafanyika hapa ZAZIF. Lakini pia nimepata bahati kwa kipindi hichi tumefanya uchaguzi wa viongozi katika chama cha wasanii wa filamu hapa Zanzibar. Mimi nimekuwa ni mshika fedha katika chama cha wasanii wa filamu hapa Zanzibar, mweka hazina, yeah.
Tunza hazina. Naam. Tamasha la ZIFF kama hili linafanyika hapa Zanzibar kila mwaka na lina sheheni watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Hili lina maana gani kwa watu wa visiwani?
Maana kubwa sana niseme ni kwanza kuitangaza Zanzibar, la ya pili niseme maana nyingine ni kutangaza utamaduni wa Mzanzibari. Lakini jingine pia ni fursa kwa wasanii wa hapa Zanzibar na wakazi jumla, kwa sababu kama unavyoona watalii wanakuwa wako wengi sana, sawa, na kama hivi tunapata workshop za filamu, namna utengenezaji wa filamu. Mimi ni mwigizaji, professional yangu ni mwigizaji, lakini baada ya kuwa nimeshiriki matamasha ya ZIFF workshop mbalimbali, nimeweza sasa kuwa naandika na nimeweza kudirect filamu zangu mwenyewe mbili. Kwa hiyo nashukuru, kwa hiyo lina maana kubwa sana kwangu.
Wow, hongera. Hongera sana. Okay. Tunaona tasnia ya filamu sasa hivi inakuwa sanaa almaarufu pia ya uigizaji mpaka kufikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kuamua pia kufanya ile Royal Tour. Una kipi cha kumzungumzia mama pamoja na Royal Tour?
Kwa upande wangu mimi niseme kwamba ni kwanza ni faraja. Asilimia kubwa watu wengi huchukulia wasanii ama sanaa ni kama kitu ambacho kiko easy easy tu, lakini kwa kitendo ambacho mama amekifanya, anasema ametuheshimisha.
Heshimisha.
Yeah.
Ameupiga mwingi.
Ameupiga mwingi, lakini hata kuweza kuingia kwenye industry hii ya filamu, kiupande wangu mimi binafsi naweza nikasema najivunia. Tunajivunia kwa sababu leo hii mtu hawezi kuchukulia filamu ni kitu cha easy easy. Angalia mama alizozipiga. Yeye amefanya documentary tu ambayo yuko yeye kama yeye na mtu wake na kwenda eneo, lakini je, sisi ambao tunafanya za kushirikisha watu wengi location tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa watuheshimu zaidi.
Neno gani la mwisho la kuongea kwa washikadau ama watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Lokoma TV?
Mimi napenda kusema kwamba sanaa ni kitu kikubwa sana. Kwa upande wangu na maisha yangu, naamini kwamba sanaa ni jambo kubwa. Na hili nalisemea kwa watu ambao wanachukulia wasanii ni watu wahuni, wasanii ni watu ambao hawawezi kufanya vitu vizuri, lakini ni uongo. Mimi nasema, naongea na wananchi wote, niseme wasanii ama kazi ya sanaa ni kazi ambayo ina uwezo mkubwa wa kumrekebisha mtu, kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Sawa? Kwa mfano ukitizama Maji ya Shingo, kuna vitu vingi watu wanajifunza. Sidhani kama kuna filamu ambayo inaonyesha zaidi uharibifu zaidi ya kusema kwamba alifanya uharibifu lakini alijengwa, inamjenga mtu kumtoka kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sanaa iheshimiwe.
Sawa. Asante sana.
Kazi kama kazi zingine yani, na iendelee.
Iendelee. Asante sana mama.
Shukrani sana.
Sawa.
Haya, asante.
Kuchukua fursa hii kumuita director.